Ama 2020 ngapi? Jamani, chagua kujibu. Ajibu nani?
KAJALA, tunaomba ajibu KAJALA.
Ajibu nani?
Ama tushamsikia ma interview mengi sana, tushamsikia.
Eh?
Tunaomba KAJALA ujibu HK 2025 au 2026.
H
Do it for us.
H KAJALA.
Harmonize nishaongea sana kwenye interview.
HK twende na hashtag ipi? HK 2020 ngapi? Ah, basi mnongoneze, mnongoneze ajibu.
Woo!
Jibu limetoka eh?
Ngoja.
KAJALA amecheka, anakwenda kusema HK 2020.
Mpe. Woo! Woo! I like it.
Oi!
I like it.
The proper hashtag, ladies and gentlemen, is HK
I like it. 2026 HK. 2026.
HK HK 2020.
2026. 2026.
Jamani, kama ulikuwa hauna hashtag, naomba ichukue, itunze, ihifadhi kwa uzuri kabisa, alafu ishi nayo. HK, make some noise for HK 2026.
2026.
Oh yeah, all right. Okay, jamani, kumbuka tupo kati kati ya bahari. Of course, kimehappen hapa HK 2026, safari hii ambayo kila mtu anafahamu kwamba ni is a reunion, si ndio? Yeah. Sasa mimi nina swali. Hili swali naomba KAJALA ulijibu vizuri na Harmonize alijibu vizuri. Kwa wale ambao wamekuwa na mahusiano yakavunjika, sawa, alafu nyinyi yalivunjika na mmerudi tena, mna kitu gani cha kuwaambia?
Mmoja hapo mimi, wala msiende mbali.
Mna kitu gani cha kuwaambia? Naomba nianze na Harmonize.
Niambie baba.
Umefanyaje mpaka penzi limerudi baba?
Usibadili swali. Nani? Nani unaitwa nani?
Anaitwa DC Mwijaku, single boy.
DC Mwijaku, usibadili swali.
Malizia single boy.
Una kitu cha kuambia wale ambao wame break up? Nyinyi mli break up na mmerudi tena. Here we are celebrating HK 2026, right?
Ni Mungu. Yeah, ni Mungu tu.
Unawashauri nini? No, it's yours, bro.
Eh.
Okay, watu walioachana
Walioachana sasa hivi, yani
Yaani kama mimi unanishauri nini saizi? Simple and clear. Niko na tanga tanga saizi.
you gotta just keep believing love you. You have a passion for you. You have a person because of you, that's the person for you.
Wow. Yaani ni gentleman, umejibu hata uongeaji anaonekana ame gentleman.
In other word, KAJALA, swali hilo ni somo gani ambalo wanatakiwa wajifunze kwa wale ambao wameachana?
Uongeaji tu amekuwa.
The same question actually, kwa wale ambao wameachana, ninyi mmerudiana na mpo tayari kuendelea na maisha mengine, ni somo gani ambalo wanatakiwa wajifunze wale ambao wameachana?
Listen to her.
Unajua kila mtu ana sababu zao yani za kuachana. Kwa hiyo unakuta wengine wameachana, hicho kilichowachanisha kimewafanya wasiwe tena, kwa hiyo hawawezi tena. Na wengine wanaweza kuona ni kitu kibaya kimewatenganisha, lakini mapenzi yanakuwepo. Kwa hiyo
Watu pembeni wana roho mbaya.
yeah, mi naambia tu labda you have to follow your heart.
Alice, unasikia maneno hayo? Alice, unasikia?
Okay, somo ni fuata moyo wako vile ambavyo nakwambia, si ndio?
Njoo mama.
Eh? Jamani, it's all about HK.
2026.
Make some noise for HK 2026. Harmonize anaongezea hapo.
So kwangu mimi sitaongea kwa kumpa mtu yote ushauri au whatever, but I just want to take a moment to appreciate my woman and nitakachokisema hapa chote, I'm talking to you. Number one, I have a lot of reasons, na sababu nyingi sana ambazo zimenifanya niamini kwamba you are my wife and we can do this forever. So for tonight, I just want to tell you some of them. If you allow me, can you allow me to say that?
Shoot.
Can I say it? All right. Nitakachosema kinaendana kidogo na swali lako uliza kwamba okay, Nawezaje? The more age goes, miaka inavyozidi kwenda mbele, as a human being ukishaanza kujitambua, unamwangalia mwanamke au mwanamke unamwangalia mwanaume kwa jicho lingine. There's a time in a life unahisi kwamba, kwa mfano mimi back in the days, sio miaka mingi sana, ilikuwa ukiniambia who is your wife, nitakwambia beautiful girl, yes, mzuri, as my wife. Sijui kama kuna mwanamke alinifikia mke wangu kwa uzuri.
Hakuna atoke wapi?
I'll tell you that. But the more miaka inavyozidi kwenda mbele unagundua, oh, it's different. Tofauti. Mtu ambaye anaweza kuwa hapo kwa ajili yako, mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu chako, ni mtu ambaye anaweza kukusamehe, ni mtu ambaye mnaweza kujifunza pamoja na kubuild up pamoja.
Wow.
Watu wengi hawajui kitu gani, hata sisi wenyewe ilitupa tabu, kitu gani ambacho kilitufanya tusiwe pamoja last time. But trust me, just loving each other, loving each other without supporting each other, without doing life together, ni ngumu sana.
Siri yenu hiyo hatutaki kuijua kabisa. Sasa hivi ni raha.
So tulijua kabisa kwamba okay, our mistake ilikuwa ni hapa. So kwa pamoja, na sasa hivi nimechukua time kujua kabisa kwamba okay, that's my woman. Lakini niseme tu kila mtu anakuwa na mtu wake, hata kwake yeye pia alijua kabisa kwamba okay, that's my man.
Yeah.
So
Safi, una akili sana mdogo wangu. Amekuwa sasa hivi.
I'm gonna be confused.
I'm so proud.
I'm serious. This is too personal.
I'm so proud of you. I'm so proud of you.
And the reason number one inanifanya niseme kwamba okay, that's my wife is
Shoot, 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 shoot. Inshallah Mungu ataweka wepesi.
si kwa ubaya, lakini most of girls I've been with after baada ya kugombana, tokea bahati mbaya kugombana, they all of them, they was fan of our love. Namaanisha ni walikuwa wanapenda sana mashabiki, walikuwa ni mashabiki wa mapenzi yetu.
Apate ngo nzuri naye ana kazi yake ndugu yangu. Msamehe naye.
So there's a way walikuwa wanaona kama na cheat kwamba the way anampenda mwanamke wake akaachana naye, kweli ataweza kunipenda mimi?
Waula mama.
You understand? So that was some of the reason. But kama nilivyosema mwanzo, tunajifunza, we grow. At the end of the day, na kuchukua muda kutambua kwamba huu ni mwanamke wako, tutakutana naye maisha. Na hata mwanamke pia inakuchukua muda kutambua kwamba that's your man and I'm gonna be right here. And sitaki niwe mwongeaji sana. I just wanna tell you this, babe, thank you so much. I appreciate you and I love you forever. I'm gonna do this with you forever. I stand by you and I'll do everything with you.
Woo!
And I love you, do everything with you forever, inshallah. I love you.
Nani asiyependa kusikia maneno hayo? Nani asiyependa? Nani asiyependa?
Oh yeah.
Nani?
Wow. Okay. Speaking of always loving you.
Usilie Kajala, usilie. Ndio ukubwa huo.